That's why Anna kwa Bible, umaisoma Anna kwa Bible, si prayer yake ilimsaidia. Unajua hivyo? Si prayer ya Anna ilimsaidia. Maandiko inasema wakati alikuwa anaomba hivyo, kulikuwa na kuhani amekaa hapo anaangalia Anna. Ni word, ni neno la nabii ndio lilisaidia Anna. Maana nabii alisema wakati anamwambia, wewe unaombaje kama mlevi? Umekunywa pombe asubuhi hii? Anna akasema hapana, niko na uchungu ndani yangu. Nabii akamwambia, enda na Mungu akufanikishe kulingana na maombi yako. Wakati nabii aliongea hivyo na Anna akatoka kwa altar, hakuomba tena. Inamaanisha hata kama Anna angeendelea kuomba hapo tena, angerudi, kama nabii hangetamka. Are you getting? Kama nabii hangetamka, bado Anna angepata mtoto. Sasa baba yangu akatamka hilo neno, na huyo mkubwa wa waganga kwetu akaaga, mkubwa wao akaaga. Sasa wengine nikabaki nao kudeal nao wadogo wadogo, deal nao proper. Mimi nakwambia ukweli Mike Claire, kwa boma yetu saa hii, kwa boma yetu saa hii hakuna mchawi. I tell you the truth. Kwa mashangazi, kwa wajomba, kwa nini, kwa shosho, hakuna mchawi. Mimi nakwambia nimefyeka wote. Sasa wewe unataka kumaliza ngome ambao walianzisha miaka mingi iliyopita, because sasa hawa hawakuwa maana walikuwa miungu wanaweka rope kwa paka. Siku moja wakaweka tu. Je, mnaonanga na kwa hapa kisirani? Hata kisirani mnaonanga hapa ni kidogo. Wacha niombe peke yangu. Una deal na roho ambazo ni hatari na bado wewe ni mzembe. Asanteni kwa wote ambao mlikuwa hapa Friday. Mungu ambariki sana. Utaheshimu hiyo maombi ya Friday usiku, lakini hiyo maombi ndio inakusaidia. Mimi nakwambia hata nikiwa kwangu Friday usiku paka niombe tu. It's a law, ni sheria. Unapambana na ngome ambazo si hata uangalie wazazi wako, ujue ya kwamba kile ambacho kiliwapiga si mchezo. Kuna roho iliwapiga. Angalia wajomba wako, angalia mashangazi. Mashangazi hakuna mtu ambaye ako kwa ndoa hata mmoja. Wajomba wote ni walevi. Shosho naye huko ukiangalia alichanganyikiwa. Ndio mkubwa wa wachawi huko. Tena nakwambia pray. Unaomba unasikia kulala. Unaomba unasikia kuamka. Unaomba unasikia kukaa. Nilikwambia nilichukua 5 years kuangusha madhabahu ya kwetu. Kile kitu mimi nafanya saa hii najenga madhabahu, lakini hakuna madhabahu ya kwetu mimi nakwambia. Nilideal nayo. Hakuna madhabahu ya giza kwetu, I assure you. Sasa wakati nilikuwa nikipiga hiyo, sasa last week ndio nikaanza kuangalia, nimepiga hii madhabahu, nimemaliza hii madhabahu, chanzo ni nini? Ndio Mungu akanipeleka mahali baba yangu alizaliwa. Akaniambia don't assume, usiassume mahali baba yako alizaliwa na usiassume mahali mama yako alizaliwa. Na Mungu akanipeleka kwa hiyo madhabahu. This week nimeipiga pia. Haleluya. Piga hiyo madhabahu pamoja na kale kenye nilikaona huko, pamoja na miungu yake yote. Piga, hakuna saa hii. Hata unafundishwa bado unaendelea kulala. Unafundishwa, ukitoka hapa unafundishwa bado unaendelea, hauombi usiku. Unafundishwa bado unaendelea. No, no, that's mistake. Inastahili yes. Ni mtu wa kweli. Eh. Si ndio? Ukweli si yeye. Yeye. Ndio.
Ndio roho zifanye kazi, lazima zivae mwili wa mtu. Nilikwambia hii dunia si ya roho, na hakuna spirit zinakubalika kukaa kwa hii dunia. Hakuna spirit zikipatikana kwako, roho za giza, roho za mauti, roho za kifo, roho za hasara, roho za umaskini zikipatikana kwako, zilikaribishwa. That's number one. Two, ulileta mwenyewe, ulizikaribisha ama ukaleta mwenyewe ama ulisukumiwa. Haleluya! Sasa hiyo roho nitakwambia baada ya ibada, nitakwambia inamaanisha nini. Ile siku utakuwa serious na utapiga na utaua. Mimi nakwambia kweli, maana si mzee yake unaua, ndio utajua ni nini hiyo ambayo ilikuwa inakusumbua. Anyway, may God open your eyes. Utaona macho yako yatakuwa wazi na utaona kile kinasumbua maisha yako. May God open your eyes. Si yeye peke yake, kuna watu hata hapa huwa wanapigana, wanapigana, wanashtukia ni kama mama yao. Wanapiga. Sasa unajua kwa nini nakuja hivyo? Ili usipige uimalize. Sasa unakaa hivi alafu unasema ama ndapiga na ni mama yangu na akufe. Adui yeyote akikuja kwa ndoto yako, adui yeyote akikuja kwa ndoto yako, hakikisha umepiga na umeshinda hiyo vita. Utasikia kashosho fulani ndio kalikufa, kumbe kanavaanga tu sura ya piga maliza. Mimi nakwambia ukweli. Sasa Miss Devi, utakamaliza hivi unagundia kwamba kuna kamganga fulani kwa area kameenda, because sasa inajua nikivaa hivi atanihurumia, nikivaa hivi ataniacha. Ulikuwa unasema hivyo, that is it. Inakujanga hivyo. Na ni kitabu tukifundisha mambo ya maono na ndoto hii church. Simama kwa miguu yako. I want now to welcome the Holy Spirit as the man of God is coming to speak in this altar. Make sure kwamba hiyo video inachukua vizuri. And make sure pia connection hapo iko sawa. Hiyo mimi niliweka connection iko sawa hapa kwa hii. Unajua naweza fanya kumbe hakuna kitu nafanya hapa.